Mambo ni vipi mtazamaji, popote pale ambapo upo duniani na unakuwa unaendelea kutufuatilia kwa hivi sasa. Tambua kwamba hii hapa ndo sehemu sahihi ambayo unaweza ukapata habari zote za uhakika ambazo zinakuwa zinatokea kila wakati. Sasa leo nataka tuzungumze kuhusiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava anafahamika kwa jina la Professor Jay, Joseph Haule, mbunge wa binadamu na wanyama huyu. Sasa kama mnavyojua kwamba Professor Jay, au kama ulikuwa hujui, ni kwamba Professor Jay anaumwa na anaendelea na matibabu katika hospitali, na taarifa ilishatoka siku za nyuma na imepita muda sasa. Sasa hivi sasa inaonekana kuna baadhi ya watu ambao wameanza kufanya vitu ambavyo sio vya kiungwana kwa msanii huyu hapa ambaye ameweka rekodi kubwa Tanzania na heshima yake hakuna wa kuivunja. Sasa kabla sijakwambia ni kitu gani ambacho kimetokea kwa Professor Jay, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ambalo linasomeka hapo chini na kwako litasomeka subscribed ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote pindi tu zinapokuwa zimewekwa. Sasa kuna baadhi ya watu ambao, au kuna mtu ambaye inaonekana sio mwaminifu ambaye amerekodi video ya Professor Jay akiwa hospitali na kuisambaza kwenye mitandao ya kijamii, na inaonekana kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawana maadili ya habari na hawana maadili ya matumizi sahihi ya mitandao wameisambaza video hiyo. Sasa watu mbalimbali, wanaharakati, lakini pia viongozi wamepinga kitendo hicho na kutaka watu ambao wamehusika kuirekodi video ya Professor Jay akiwa anaendelea na matibabu hospitalini wachukuliwe hatua mbalimbali. Kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii utakuwa umeona tayari baadhi ya watu wakiwa wameandika maandiko kutaka hatua madhubuti zichukuliwe kwa watu ambao kwanza aliyerekodi video afahamike ni nani, pili aliyesambaza video pia afahamike ni nani, na tatu ijulikane ni hatua zipi ambazo zinachukuliwa kwa wahusika, kwa sababu kitendo ambacho kimefanywa sio cha kiungwana, kurekodi video ya mgonjwa akiwa hospitali na kuisambaza kwenye mitandao ya kijamii. Sasa moja kati ya watu ambao wamekerwa na kitendo hiki hapa na ametumia ukurasa wake wa kijamii kutaka hatua zichukuliwe ni pamoja na Malisa GJ. Nadhani utakuwa ushawahi kumsikia kwa sababu huyu ni moja kati ya watu ambao ni maarufu sana Tanzania kutokana na harakati zake ambazo anakuwa anazifanya. Kwanza, kupigania haki za watu wengine. Mbili, ni kutoa misaada kwa watu wenye uhitaji wanaokuwa wanapitia kwa changamoto mbalimbali za hasa za magonjwa. Sasa yeye Malisa GJ ameandika ujumbe mrefu sana akisema kwamba nimeumia sana kuona Professor Jay amerekodiwa akiwa mahututi na video hiyo kusambazwa mitandaoni. Hiki ni kiwango cha juu cha kukosa utu. Hata kama ni kutafuta pesa, si kwa njia hii. Tujifunze kuheshimu utu kuliko fedha. Jiulize, angekuwa baba yako ungemrekodi? Ikumbukwe kupiga picha hospitalini bila kibali maalum ni kosa kisheria. Sera ya afya, Personal Health Information Protection Policy, na sheria ya mitandao Cyber Crimes Act 2015 zinalinda faragha ya mgonjwa, patient privacy and confidentiality. Kwa hiyo aliyerekodi amefanya kosa kimaadili na kisheria. Kimaadili amemkosea Jay, familia yake na amewakosea Watanzania. Japo kosa hili halina adhabu, lakini linabeba laana kwa mhusika. Kisheria, kupiga picha eneo lisiloruhusiwa na kusambaza mitandaoni ni kinyume na sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015. Adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 3 jela au faini ya shilingi milioni 5 za Kitanzania au vyote kwa pamoja. Lakini je, nani amerekodi na kwa lengo gani? Wanaoruhusiwa kumuona Jay ni makundi matatu tu: watu wa huduma wanaomhudumia kwa maana ya madaktari na wauguzi, ndugu zake na viongozi wa serikali. Video imerekodiwa na mtu kutoka makundi hayo matatu. Hivyo kundi la watoa huduma linabeba asilimia kubwa zaidi kuliko makundi mengine.
Si rahisi kiongozi wa serikali au ndugu yake kumrekodi. Uwezekano mkubwa hupo kwa watoa huduma, madaktari na manesi, ambapo wapo naye muda mwingi. Kwa kuwa ICU kuna CCTV, na shauri wapitie footage, wataona ni nani aliyehusika kufanya tukio hili la kinyama. Kama ni mtumishi achukuliwe hatua za kinidhamu na za kisheria. Hatua za kinidhamu ni kama kusimamishwa kazi na kufutiwa leseni kwa kwenda kinyume na kiapo chake cha kulinda siri za mgonjwa. Na hatua za kisheria ni kupandishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka ya kurekodi na kusambaza maudhui yasiyofaa mtandaoni kinyume na sheria ya makosa mtandao ya mwaka 2015. Akipatikana na hatia, na muomba hakimu asimpe faini au kifungo, bali amtandike vyote kwa pamoja, atumikie miaka 3 jela na alipe faini isiyopungua milioni 5 kama sheria inavyoeleza. Hii itakuwa fundisho kwa vishohia wengine wanaodhani matatizo ya mtu ni fursa ya wao kuuza habari. Sasa moja kati ya watu ambao wamekuja kutoa maoni anajiita mimi 89410, nadhani unafahamu majina ya Instagram yalivyo. Anasema halafu Profesa hanaga kwele na mtu, yani sijui why kumuumiza hivi, tatizo pesa jamani. Alafu mwingine anajiita mkufunzi _wa_Kiswahili_geni, anasema kwamba hakika sio jambo la kibusara kabisa. Mtu mwingine anasema kwamba safi sana papa sauti kaka, kuna watu wana roho ya unyama hapa duniani, alafu bado unamkuta mtu anajigamba katika mitandao ya kijamii kuwa yeye ataendelea kutuma hizo video na hakuna la kufanywa. Watu wanamsupport bila haya. Wabongo kweli vichwa vya wenda wazimu, inakera sana. Lakini nadhani hapo wabongo anaozungumzia ni baadhi. Unaona bwana. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo watu wanakerwa na kitendo ambacho kinaonekana kwamba kimefanywa na baadhi ya watu ambao sio waaminifu. Lakini pia kwenye ukurasa wa Twitter kuna mtu anaitwa Martin Maranja Masese, yeye anasema kwamba inaonekana kwamba video hii yeye binafsi ameiona kabisa, kwa sababu mimi sijaiona bwana. Si unajua mimi sipokei wala sisambazi vitu ambavyo ni kinyume na sheria bwana. Hata kwenye YouTube channel yetu haturuhusu kabisa hivyo vitu ambavyo ni kinyume na sheria. Unasambaza video ambazo hazifai na kuwa haufai vile vile. Yeye Martin anasema jioni hii nimekereka, nimeumizwa sana Mange Kimambi alichomtendea Professor Jay. Sio ungwana, sio kitendo cha binadamu wa kawaida. Kwa ajili ya fedha za kuendesha app yako unamtendea hivyo Josefu. Unatuma watu wako warekodi video Josefu akiwa mahututi, unauza, sio sawa. Kuna mwingine ambaye anaitwa Simon Senga, yeye amekuja kutoa comment kwenye hapo hapo kwenye kurasa yake ya Twitter, anasema kwamba huyu tunampa siku kadhaa, ile app yake tunaishusha chini. Ngoja niwashtue vijana, kavuka mipaka sasa. Kwa hiyo ni watu mbalimbali ambao wamekerwa kabisa na kitendo hiki hapa cha video za Professor Jay akiwa hospitalini kuendelea na matibabu alafu wengine wanachukua video wana rekodi. Bado tunasubiri mamlaka husika ikitoa tamko lake kuhusiana na hili hapa, kwa sababu najua watu wa mawasiliano TCRA, mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA, watakuwa wanalifuatilia hili hapa ambalo linaendelea kwa Professor Jay, kwa sababu lina uhusiano wa moja kwa moja. Lakini pia najua wizara yenye mamlaka ya teknolojia ya habari na mawasiliano, naamini kwamba na wenyewe watakuwa wanalifuatilia swala hili. Na kitakachokuwa kimetokea basi kama kawaida tutakujuza. Endelea kuwa karibu nasi, kila kitu utakifahamu. Na nikukumbushe tu kwamba ni kosa la kisheria kusambaza habari ambazo zinavuruga picha ya mtu mwingine, zinachafua picha ya mtu mwingine. Kama kawaida, bonyeza neno subscribe ili itakapokuwa imekuja nyingine habari huwa wa kwanza kuipata na mambo yatakuwa sawa. Tukutane tena next time.